الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ولد الهدى فالكائنات الضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء، والعرش يزهو والحظيرة تزدهي، والمنتهى والسدرة العصماء، يا خير من جاء الوجود التحية، من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا، يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masiku haya tuliyokuwa nayo, masiku ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masiku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masiku ambayo kila msikiti unajaribu kuadhimisha na kufanya hadhara ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila jamii ambao msimu huu kila mwaka na kila mara nyingi unapofika mfungo sita, basi Waislamu wanakuwa wanasimamisha hadhara mbalimbali za maulidi. Lakini ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo sita kuna tukio ambalo limetokea ambalo linasikitisha Waislamu kwa ujumla duniani. Katika moja ya nchi ambazo husemekana katika nchi zilizoendelea, katika mataifa makubwa makubwa, katika moja ya gazeti katika nchi hiyo liliamua kumkejeli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kejeli ya hali ya juu, ikiwa miongoni mwake ni kumsifu Bwana Mtume, na mfumo wa Bwana Mtume ni mfumo wa kigaidi. Mbali zaidi ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anachorwa kama vikatuni katika magazeti hayo. Lakini rais mhusika wa nchi hiyo alipopelekewa taarifa ya kwamba moja ya gazeti hapa nchini liko kinyume na mfumo na mtazamo wa ulimwengu duniani, nje ya mfumo wa ulimwengu duniani, basi rais yule alijibu kutetea gazeti lile ambalo linamkejeli Bwana Mtume, gazeti lile ambalo limemchora Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kibonzo, basi gazeti lile akajibu kwamba ni uhuru wa kujieleza, kwamba gazeti lile lina uhuru wa kujieleza. Na mimi katika hotuba yangu ya leo nikaona nizungumzie hurriyatu ta'bir, uhuru wa kujieleza, lakini kupitia mafunzo ya Kiislamu na kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotufunza juu ya uhuru wa kujieleza. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yalikuwa yana kipaumbele katika Uislamu, katika mambo ambayo yalipewa kipaumbele katika Uislamu ni uhuru. Uislamu unajali uhuru sana, na katika vitu vyenye kipaumbele ilikuwa ni uhuru. Bali Uislamu katika maswala ya uhuru, Uislamu umezama sana katika masala ya uhuru. Mfano, Uislamu kabla ya kufikia uhuru wa kujieleza unazungumzia hurriyatun nafs, uhuru wa nafsi ya mtu, nafsi ya mtu kuwa huru. Kuna uhuru mtu anahitaji awe nao wa nafsi yake, lakini haitoshi. Uislamu hautizami tu hurriyatun nafs, uhuru wa kinafsi, lakini vile vile hurriyatul aql, uhuru wa matumizi ya kiakili, mtu kuwa huru katika matumizi ya akili yake. Na hapa utaona mtu anapokuwa huru kiakili, pia kinachofuata kuna hurriyatul fikra, anaenda kuzalisha fikra zake. Anapozizalisha zile fikra zake, pia atadai hurriyatul fikra, atadai uhuru pia wa fikra zake. Ni huru nafsi, nafsi yake iko huru. Hurriyatul qalb, moyo wake uko huru, moyo wake uko huru, nafsi yake iko huru. Lakini haijatosha, hurriyatul aql, yuko uhuru kiakili. Na alipokuwa uhuru kiakili, maana yake akawa anatumia akili yake vizuri. Alipokuwa anatumia akili yake vizuri, akazalisha fikra, afkar. Alipozalisha fikra, akatafuta tena fikra zile zinahitaji uhuru, ikawa hurriyatul fikra. Sasa utaona mtu anatoka katika uhuru wa nafsi, uhuru wa moyo, uhuru wa kiakili, kisha baada ya uhuru wa kiakili anaenda kuzalisha fikra zake, kisha fikra zake pia Uislamu unasema pia hata fikra zake zinahitaji uhuru. Kwa kuna hurriyatul fikra kabla ya kufikia uhuru wa nini? Uhuru wa kujieleza. Kwa uhuru wa kujieleza ni swala la mwisho. Lazima ujitizame, je, kwanza uko huru wewe katika nafsi yako? Uko huru wewe katika moyo wako? Uko huru wewe kiakili? Kisha baada ya kuwa huru kiakili, vile unavyovizalisha zile fikra zako unazozizalisha ziko huru. Kisha baada ya hapo ndo utadai uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo unaona namna Uislamu unavyojali uhuru. Sasa huu uhuru huu wa kiakili, uhuru wa kifikra ambao ni kabla ya kufikia uhuru wa kujieleza. Uhuru wa kifikra ni uhuru ambao hata Uislamu uliupigania. Na ndipo pale utaona mtu kuwa huru kimwili, akawa huru kimwili. Na hii ni changamoto leo tuliokuwa nayo ya Waislamu. Ukitizama Waislamu kipindi cha nyuma, ukisoma historia za nyuma, kafungue kitabu, kafungue vitabu vya historia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipigana vita vingi sana, na vita vingi alivishinda. Alishinda katika vita vingi. Ndio mtaona kwamba leo sisi tuko salama. Bwana Mtume alipigana vita vingi, vita vya kuingia vitani kweli kweli. Lakini Bwana Mtume alibakiza vita moja tu ambayo Bwana Mtume akaita ni Jihadul Akbar, kwamba ni vita kubwa. Yaani kwenda masahaba kushika mapanga, wakauawa, wakaua, wakakata mikono, wakakatwa mikono, wakakata. Vile vita bado Bwana Mtume alikuwa akiona vita vidogo. Vita vikubwa nini? Ni jihadun nafsi, ni mtu kupigana na nafsi yake. Akahakikisha nafsi yake inakuwa huru, akahakikisha nafsi yake iko huru. Jihadun nafsi, mtu kupigana vita akaishinda nafsi yake. Akishaipiga vita nafsi yake, akaishinda nafsi yake, Maana yake atakuwa anafanya mambo yanaambatana na akili, atakuwa anakontroliwa na akili, hakontroliwi tena matamanio yake, kwa sababu matamanio yake kashayashinda, anaenda kukontroliwa na akili yake, ndipo anaenda kuzalisha nini? Fikra. Kwa hiyo ukimwona mtu ametekwa, ametawaliwa kimwili, lakini yuko huru kifikra, anafikiria vile anavyotaka, huyu mtu yuko huru. Na Uislamu unatufundisha mtu huyu yuko huru, kwa sababu utawala unaweza ukawepo, lakini je, fikra zipo huru? Lakini mtu akitawaliwa kifikra, katawaliwa kifikra, alafu akaachwa huru tu mwili, lakini hawezi kufikiri isipokuwa kwa kadri ya mtu fulani anavyotaka afikiri, ndivyo atakavyofikiri. Hawezi kufikiri mpaka afikiri kama wanavyofikiri Uingereza ndio fikra sahihi ya kufikiri. Huyu hata ukimwacha kimwili aende zake, akili yake imeshikiliwa, huyu hayuko huru, hayuko huru. Na ndio Waislamu leo vita wanavyopigwa, vita vikubwa wanavyopigwa Waislamu leo ni vita vya kiakili, vita vya kifikra. Leo Waislamu wengi hawako huru kufikiri, hajakuwa Uislamu jambo la kwanza ulilokuwa ukipigania. Tutizameni mfano katika Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwaambia wale ambao hawakuwa Waislamu, anawaambia wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fateni yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale mabwana walikuwa wakimjibu nini Bwana Mtume? Wanamwambia Bwana Mtume, bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana au ma wajadna alayhi abaana. Wanamwambia Bwana Mtume, sisi tutapata yale ambayo waliokuwa wakifanya baba zetu. Maana yake ni nini? Wakimwambia Bwana Mtume, sisi hatuko huru kifikra, sisi tutafuata yale waliokuwa wanafanya baba zetu. Kama baba yangu alikuwa akimwabudu Mungu wa kumchonga ye mwenyewe, akichonga sanamu kisha akalitafutia ile sanamu mahala akaliweka na akaliabudu, na sisi tutakuwa ni njia hiyo hiyo. Kama baba zetu walikuwa kutengeneza miungu watende, wanatengeneza miungu watende, kisha wanapokumbwa na njaa wanaenda kula ile miungu, basi na sisi natabi'u ma wajadna alayhi abaana, tutapata yale waliokuwa wakiyafanya nani? Baba zetu. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, hawa wako huru kiakili. Sasa waambie hivi, ukitaka kujua kwamba wako huru kiakili, waambie hivi. Bwana Mtume akaambiwa waambie, awalau kana abauhum, waambie je, hata kama walikuwa baba zao, la yaaqiluna shay'an wala yahtadun, hawakutumia akili zao sawasawa katika mambo yale waliokuwa wakiyafanya mpaka wakafikia uongofu, mpaka waweze kuufikia uongofu. Je, na wao hawako tayari kutumia akili zao sawa sawa wafikie uongofu? Qur'ani inawaathiri kwa kupitia akili zao, kwamba watafute uhuru wa kifikra. Katafuteni uhuru wa kifikra, katafuteni uhuru wa kiakili, ili muweze kuwa akili zenu zipo huru na muweze kuwa na fikra uhuru. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, akamwambia waambie, awalau kana shaitanu yad'uhum ila adhabi sa'ir, waambie je, hata kama shetani ikiwa aliweza kuwa control baba zao, aliweza kuwashika baba yao awapeleka motoni, waulize na wao wako tayari kwenda motoni? Utaona namna Qur'ani ilivyokuwa kiwathiri watu kabla ya Uislamu. Bwana Mtume awalingania sio Uislamu, lakini awatuma wakatafute uhuru wa nini? Uhuru wa kiakili. Awatuma wakatafute uhuru wa nini? Uhuru wa kifikra. Lakini tizama vita vya leo, Uislamu namna tulivyofanywa. Muislamu anaweza akamuona Uislamu unatufunza kabisa kabisa moja kwa moja, almuslimu akhun lahu, nani ni muslim. Muislamu ndugu yake nani? Ni Muislamu. Je, Waislamu wa leo ni ndugu?
Waislamu wa leo tukiwatizama namna walivyo ni ndugu, hakuna maadui kama wao baina yao. Tena anaweza Muislamu akaona asiyekuwa Muislamu mbora zaidi kuliko huyu Muislamu. Sasa muulize, mbona huyu yuko mbali na Qur'ani? Mbona yuko mbali na mafunzo ya Bwana Mtume? Mafunzo ya Bwana Mtume yatufunza kwamba Waislamu ni ndugu. Tena Bwana Mtume akatufunza annasu sinfan, kwamba watu wako makundi mawili. Watu duniani namna walivyo wako makundi mawili, imma akhun laka fi din, imma awe ndugu yako katika imani, katika dini, au nadhirun laka fil khalq, awe ni ndugu yako kimaumbile, ni mwanadamu mwenzio, anastahili heshima uliyokuwa nayo wewe, anatakiwa ale kama wewe ambavyo unavyokula, aishi vizuri kama ambavyo wewe unavyoishi vizuri. Waona Uislamu hapo utufunza wanadamu wote nini? Ni ndugu. Tuko ni ndugu. Je, nini kimetufanya hivi? Ni maarakatul aqliya, vita vya kiakili. Waislamu leo waambie shikeni mapanga, hutowaweza. Waislamu wape vita vya mapanga, hutowaweza Waislamu. Lakini walipofikiri nguvu ya Waislamu ni nini? Hii nguvu hii kubwa hii ya Waislamu hii iliyowashika ambao wanaweza wakaingia katika vita wakashinda ni kitu gani? Wakapiga mahesabu wakakuta Qur'an. Qur'an ndio inawapa nguvu hii waliokuwa nayo. Wakafikiri cha msingi cha kufanya hawa kupigana nao vita vya nguvu na mapanga hatuwawezi. Cha kufanya ni kitu gani? Tuwapige vita vya akili. Tupigwe vita vya akili. Qur'ani tunaionaje sisi? Qur'an tunaona tu kama maandishi kama ya kitabu cha history au kitabu chochote tu. Hakina thamani, yani tukavuliwa imani, tukaondoshwa imani, tukaondoshwa hisia za imani, tukawekwa mbali na dini. Hatuwezi kuwa ndugu tena. Na Uislamu ulikuwa unapigania uhuru wa kifikra, uhuru wa kiakili. Sasa hatunao tena. Tunafikiri kama jamaa wanavyotaka tufikiri. Wakituambia kwamba kuzaazaa nkubaya, hata kama dini ilisema kuzaa nkuzuri, na ukapigiwa mahesabu ya kidunia, kama riski unaleta wewe, kama mtoto unaweza ukamzaa akafa njaa, ukapigiwa mahesabu listi la kidunia, nchi haiwezi kuendelea mpaka iwe inapunguza kuzaazaa, ndo nchi itapata maendeleo. Hivi kuna watu wengi kama China? Kuna watu wengi kama China? Kuna watu wenye uchumi mkubwa kama China? Mbona wengi wale walikuwaje wengi? Wako ambao walishuka mbinguni papo wakateremka China, au wale wanazaana wale mpaka wakawa ni wengi. Sasa si tulipowekwa mbali na dini, na sisi ndo hivyo. Na leo ndo maisha ya Waislamu wote wanaoishi kama ambavyo wanaishi kwa diet, pia wanaishi kwa diet za watoto. Anaona haiwezekani mimi nikawa na watoto 6. Mtu akiulizwa na umri, wewe una umri wa miaka mingapi? Na umri wa miaka 34. Una watoto wangapi? Wengi sana. Wengi sana. Tena na atasikitikiwa jinsi ya kwamba namna alivyopigwa vita vile vya kifikra, akawekwa mbali na dini yake ilivyomkolea. Hatuko huru. Hatuko huru. Hatuko huru kabisa. Mtizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliponyimwa uhuru wa kujieleza, hata uhuru wa fikra kashaulingania, uhuru wa fikra ulikuwepo tayari, kashaathiri kwa akili zao. Kilichofuata hurriyatu ta'bir, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujieleza. Na kama tulivyozungumza kwamba Uislamu unajali uhuru kweli kweli, mpaka leo ukitizama baadhi ya sheria zetu sisi za Kiislamu, sheria Unaambiwa atakayeacha kufunga kwa makusudi mwezi wa Ramadhani, unaambiwa hukumu yake nini? Anatakiwa amwache mtumwa huru, la kwanza. Akishindwa, hana la kumwacha mtumwa huru, akishindwa anaenda kulisha maskini 60. Kashindwa atafunga miezi miwili iliyofuata. Uislamu umekutuma nini? Ni adhabu kwa kuacha kufunga ukaache mtumwa huru. Kwa Uislamu unazingatia uhuru zaidi. Tizama atakayemuua Muislamu mwenzie kwa makosa. Makosa. Mimi nilikuwa narusha panga langu, jamaa akapita. Panga likamkuta, akafa Muislamu mwenzie. Uislamu unasemaje? Uislamu unasema atakayemuua Muislamu mwenzie khata'an, kimakosa, fatahriru raqaba, anatakiwa akamwache mtumwa nini? Kwa tukirudi katika huriyatu ta'bir, uhuru wa kujieleza. Uhuru wa kujieleza ni uhuru nafasi ya mwisho kabisa katika Uislamu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makuraish, watu wa Makka, walipomuona Bwana Mtume aliwapa watu uhuru wa kufikiri, wakawa wanafikiri, wanaathirika kama tulivyoeleza. Walivyoathirika Makuraishi wakaona njia ya kumkwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumnyima uhuru wa kujieleza, huriyatu ta'bir, ni kumuondoshea. Wakafanyaje Makuraishi? Wakamfuata Abu Talib, wakaenda kumwambia Abu Talib, ewe Abu Talib, tunakutaka umwambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatutaki awe na nafasi hii ya kujieleza aliyokuwa nayo, hatuitaki, hatutaki ya kuwa na nafasi hiyo tena. Mwambie akitaka kuwa na mke mzuri kuliko Mwarabu yoyote, sisi tuko tayari kumuoza mke mzuri kuliko Mwarabu yeyote. Tena mwambie Bwana Mtume Muhammad kama anataka kuwa ni mwenye mali zaidi kuliko Mkuraishi yeyote, mwambie sisi tuko tayari kumpa mali akawa mtajiri kuliko Mkuraishi yeyote, lakini aache kufikisha kilma cha la ilaha illa Allah. Haitoshi, akitaka kututawala yeye ndo awe mtawala wetu, awatawale wa Quraishi, basi tuko tayari kumpa huo utawala, lakini aache tu kulingania kilma cha la ilaha illa Allah. Atuuzie huu uhuru wa kujieleza, kama ambavyo sisi tunavyouza nini, skafu zetu, stara zetu, kawaida hii tulizokuwa nazo. Wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, na wala msiuze wala kununua aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Sitofanya. Muislamu anajua kabisa ni binti ya Kiislamu, anajua ofisi ile imewekwa masharti, katika masharti yake ya ofisi ile ukitaka kwenda kufanya kazi lazima uvae suruali na uwe kichwa wazi. Binti anajua sheria iko waziwazi kabisa. Anambia kama unataka kazi hapa kuna haja wewe ya kuji hivyo unavyovaa, sisi hapa hatutaki. Ukitaka kuvaa tengeneza nywele zako ziwe nzuri, vaa mavazi ambayo mtu akikuona anasema yes, uko ofisini. Wanafanyaje mabinti zetu? Wanauza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Apokee kila mwezi 150,000, alafu kisha atembee nini? Uchi. Kaenda kuuza aya za nani? Aya za Mwenyezi Mungu. Binti huyu yuko huru? Hayuko huru kifikra. Anafikiri kama bosi wake alivyotaka afikiri, kujielewa kwamba ule ni uhuru na pale wewe uko sawa tu. Sasa utaona Bwana Mtume akaambiwa twataka ukose huu uhuru wa kujieleza. Ukitaka mke mzuri tutakupa, ukitaka mali nyingi tutakupa uwe zaidi, ukitaka kututawala tutakuruhusu, lakini uache kufikisha kilma cha la ilaha illallah. Bwana Mtume akamjibu Abu Talib akamwambia, waambie lau wangelinijia mimi na jua na ukali wake, jua linavyochoma kweli kweli, sisi Waarabu na Makuraishi tunaumia huku jangwani, Waambie lau wangelinijia na jua lile wakaliweka katika mkono wangu wa kulia, wakanijia na mwezi unaoangaza usiku kwa mwanga mkali mpaka uhitaji umeme, wakauchukua ule mwanga ule mwezi, wakaja wakaweka katika mkono wangu wa nini? Wa kushoto, ili niachane na uhuru wa kujieleza, niache kufikisha kilma cha la ilaha illa Allah. Akamwambia Abu Talib, sitoacha mpaka niangamie. Akaondoka Bwana Mtume akiwaje? Akaondoka Bwana Mtume wa huwa yabki, na Bwana Mtume analia. Vipi Abu Talib akubali kunyimwa uhuru wa kujieleza? Mtume analia. Wakati Abu Talib anamuona Bwana Mtume anaondoka analia, akamwambia aqbil ya ibna akhi, geuka ewe mtoto wa ndugu yangu. Akageuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Talib akamwambia idhhab faqul ma ahbabta, nenda kaseme lile ulitakalo, nenda kanene vile unavyotaka, na mimi sitokusaliti, sitokuacha ukae peke yako akuangamize. Kilichokuwa kinamuuliza Bwana Mtume nini? Mkunyimwa uhuru wa kujieleza. Alipokuja huyu rais wa nchi hii, wakati Bwana Mtume wa nchi hiyo wanamchora Bwana Mtume kibonzo. Ni mambo tunayo wiki mbili tu sasa, Bwana Mtume kachorwa kibonzo. Sasa yule rais wakati analalamikiwa na watu na Waislamu kwamba gazeti hili liko nchini kwetu la mchora Bwana Mtume kibonzo, akajibu akasema ni uhuru wa kujieleza. Ndugu zangu, kuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru usiokuwa na mipaka. Ukitizama uhuru tunaozungumza, uhuru wa kwanza, hurriyatun nafs, uhuru wa nafsi. Nafsi maana yake nini? Ni kufanya yale ambayo nafsi yako inakutaka, ndio maana yake uhuru wa nafsi. Je, uhuru huu hauna mipaka? Waweza kufanya kila kitu? Je, uhuru wa kutuma waweza kwenda kulala kwenye kitanda cha mzazi wako? Uhuru utakutuma hivyo? Uhuru huu utakutuma ukavae nguo za mzazi wako? Kwa sababu una hurriyatun nafsi. Uhuru una mipaka. Hata katika Uislamu hakuna, Uislamu unazingatia uhuru mno, lakini ndani yake kuna mipaka. Kula, Mwenyezi Mungu amesemaje? Kuleni mtakavyo, lakini mwisho wa siku wala tusrifu, wala msifanye nini? Israfu. Hujanyimwa kula, kula vile unavyotaka wewe, kula utakavyo, lakini usifanye nini? Usifanye israfu. Kula utakacho. Je, kula kila kitu? Katika Uislamu unaenda unaambiwa usile nguruwe, sio? Unaambiwa usile nini? Usinywe pombe. Kunywa utakavyo, lakini usinywe pombe. Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa hiyo utaona hata huyu rais mwenyewe wakati anajibu kutetea kwamba ule ni uhuru wa kujieleza, alishindwa kutambua kwamba hata uhuru wa kujieleza pia una mipaka yake. Na sio katika dini tu, hata katika maisha ya society zetu, kijamii, namna tunavyoishi katika jamii, katika nchi mbalimbali, uhuru na mipaka. Ni leo ni hivi karibuni tumetoka katika uchaguzi. Ule uchaguzi wale wagombea walipewa katika mambo ambayo waliopewa na tume ni kwamba wawe huru, na tume yenyewe inatakiwa kuwa huru, sivyo? Alafu wale wagombea wenyewe wale wanaponadi wale sera zao, ile ni hurriyatu ta'bir, wamepewa uhuru wa kujieleza, wakatoka ili waende wakajieleze katika jamii zao, wakatafutiwa wale watu wa kuwapigia kura, wakapewa uhuru wa kujieleza. Je, tuulize zile tume, uhuru wa kujieleza ulikuwa hauna mipaka? Waliweka mipaka, na nyinyi nyote mashahidi. Wale ambao walikiuka mipaka ile, walivuka mipaka ya uhuru wa kujieleza, walipewa adhabu. Wengine wakaambiwa hakuna kusema mpaka muda kadhaa. Ni kwa nini? Kwa nini yule asiendelee kusema?
Akijipima na madai aliyoletewa na akitizama ile mipaka iliyowekwa kujieleza, misingi ile iliyowekwa mwisho wa kujieleza na chama chake, inabidi aridhie, kwa sababu hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Sio katika dini tu, hata katika jamii zetu tunazoishi hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa lugha nyingine, yule rais na nchi yake na gazeti lake walivuka mipaka ya uhuru. Na tabaan kwa majibu yale palikuwa pana uwezo wa kuwa na taharuki kubwa, ikawa ni hatari, hasa katika nchi zenye nini? Zenye dini. Katika nchi zenye dini ni jambo kubwa unalolifanya wewe, umepetuka uhuru wa kujieleza, umevuka mipaka. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo ndugu zangu, katika kipindi hichi ambacho sisi tunamwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wakati huo pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachafuliwa katika msimu kama huu, na ni juu yetu sisi Waislamu kukumbushana na kukemea yale yasofaa, sio katika dini tu, hata katika jamii. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwa tukio hili kiukweli, inna lillah wa inna ilaihi rajiun.